Audio Jungle.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Perfect Online TV, TV ambayo inakuwa nakuletea kila kitu ambacho kinapatikana ndani na nje ya mkoa wa Kagera, hususan matukio, habari, michezo na burudani utakuwa unavipata hapa hapa ndani ya Perfect Online TV channel yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu, like, share, lakini pia unaruhusiwa kuweka comment yako na sisi tutaifanyia kazi. Na leo tunakuletea habari moja tu ambayo imetokea ndani ya mkoa wetu wa Kagera ambayo inasema zaidi ya watu 600 wapata mafunzo ya awali ya utoaji wa huduma ya kwanza. Mkoa wa Kagera ni mmoja wa mikoa inayokumbwa na majanga mbalimbali, swali lililopelekea shirika la Msalaba Mwekundu kuanzisha mafunzo ya awali yanayohusu huduma ya kwanza. Katika mafunzo hayo watu zaidi ya 600 kutoka katika halmashauri zote za mkoa wa Kagera na halmashauri moja ya Chato mkoani Geita wamenufaika na mafunzo hayo kwa nyakati tofauti. Aidha, katika hafla ya kufunga mafunzo hayo yaliyofanyika kimkoa wilayani Karagwe, viongozi mbalimbali wa shirika hilo wakapata fursa ya kuishukuru serikali pamoja na kuwashukuru wahitimu bila kusahau kuwahusia.
Historia ya mafunzo haya inarudi nyuma kama miaka mmoja au miaka miwili. Kwanza kabisa, kwa usaidizi wa shirika moja la Ujerumani inaitwa SES, lilipoombwa likaomba kutusaidia, walituma mwakilishi kuja kututembelea na kujua kinachojiri katika mkoa wetu. Walipofika Kagera, huyo mwakilishi alitembea wilaya zote, alikuta wilaya yetu ya Kagera kwa upande wa huduma za afya tupo nyuma sana. Alivyochukulia kwamba kuna maeneo ambayo ni magumu kufikika au ni magumu mgonjwa akipatikana kule kufika kwenye mahospitali kwa urahisi. Pia akawa amegundua uwepo wa ajali nyingi kando kando ya barabara kubwa ambazo alizikuta ziko nyingi. Tuna barabara kutoka Mutukula kwenda mpaka kuelekea Mwanza, kuelekea Biharamulo, kuelekea Dar es Salaam, barabara ya kuja Karagwe. Akawa amechukua uzoefu ambao waliwahi kuufanya kule Ethiopia walipokuta kuna tatizo linalofanana na la kwetu. Akatushauri kwa kushirikiana na wao tuanzishe vituo vidogo vya afya, wao wanaviita health post. Alipoondoka akatutumia mshauri kutoka Ethiopia, naye alipokuja akawa ametoa utaalamu wa jinsi tunavyoweza kuendesha hizo health post. Lakini mawazo yalipowafikia watu wa Austria, wale wakaamua kutusaidia kabisa kabisa, na wao wakamtuma mshauri aje kuangalia ni kuna nini. Naye alipokuja akazunguka mkoa mzima. Alipozunguka na kwa kujua utaalamu wa hizo health posts, alikuta tuna upungufu mkubwa. Upungufu alionao, ili uweze kuwa na health post ambayo inajitegemea vizuri, watu walioizunguka wanatakiwa wawe na elimu kubwa ya huduma ya kwanza.
Moja, tuboreshe huduma za Red Cross kwa sababu huduma za Red Cross hapa wilayani kwetu ni muhimu sana na zinahitajika. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Msalaba Mwekundu pamoja na hizi huduma za kwanza Imekuwa kinajihusisha na shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii ikiwa ni pamoja na utoaji wa damu salama ambao umemalizika, lakini tulikuwa tunazungumza na serikali kuona namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kusaidia upatikanaji wa damu salama, na pia miradi mingine ikiwa ni miradi pamoja na ya ugawaji wa vyandarua, miradi ya afya ambayo ilikuwa inatekelezwa na wadau mbalimbali. Lakini kipekee kwa huduma hii ya kwanza, kama mratibu wetu alivyosema, sisi tulipochaguliwa mwaka 2012 mwishoni.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika hafla hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Karagwe kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo akawapongeza Red Cross kwa kuzitambua changamoto za afya zinazoukabili mkoa wa Kagera na kuahidi.
Nichukue fursa hii pia kuwapongeza kwanza kwa wazo, mkakaa chini mkasema tunayo haja sasa, pamoja na wafadhili, utayari wenu wa kukaa chini na kuamua kwamba tunayo haja sasa ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania kupitia shirika la Msalaba Mwekundu ili kuweza kuokoa maisha yao. Kwa binafsi mimi nawapongeza sana. Mnalolifanya hili, mnaifanya kazi ya serikali kwa 100%, lakini pia mnaifanya kazi ya Mungu kwa 100%. Kazi ya serikali, kazi yoyote ile ya serikali duniani na kazi mbili tu, na ukizigusagusa ndio utapata majukumu mengi. Lakini wasomi wakubwa walisema kazi kubwa za serikali ni ya kwanza, kubwa ya kwanza ni kuhakikisha raia wake ambao ni wananchi na mipaka yake iko salama. Sasa tunapozungumzia usalama sasa ndipo pale tunaona hizi kazi ya kulinda, kazi ya kuokoa, kazi ya nini. Kwa hiyo hii kazi ya huduma ya kwanza tukitafasiri lengo lake inakuja kumtaka mwananchi huyu aendelee kuwa nini? Salama. Kwa hiyo tunakwenda kuifanya kazi majukumu makubwa ya serikali, tukadhani sasa sisi tukaona kwamba tunao wajibu.
In this year. Thank you for being here, but I just want to thank the Red Cross, and the Red Cross is a huge organization which wouldn't work if there weren't be persons who will be here now, thankfully, every representative of every region, of this region, Kagera, every representative of the districts, thankfully to be here to do this with us. I want to thank, of course, all of you to have done this first aid course. Take your knowledge, take it in your heart as the Red Cross symbol with its principles. I also want to thank you, Mr. Mpenga, who was the one who showed us where to be when, to find the classrooms and all of that. Thank you very much. And of course, he's left now. Dio, where's Dio? Oh, here he is. And of course, as a representative of all our translators who told you that What I tried to give you as knowledge, told it in your home language.
Mara baada ya hafla hiyo, nikapata fursa ya kuongea na baadhi ya wadau kuhusu walivyopokea mafunzo hayo, pamoja na mratibu wa Red Cross mkoa wa Kagera ambaye yeye ameeleza mafanikio walioyapata kutokana na malengo yao waliokuwa wameyalenga.
Telesifori Martin Karemera. Telesifori Martin Karemera.
Naitwa Felix Ernest Rugalabamu na ni volunteer wa Tanzania Red Cross tawi la Karagwe. Mafunzo haya na hakika ni kitu kikubwa sana nilichofaidi na yatanisaidia sana kwa ajili ya kuisaidia jamii popote itakapokuwa imepata tatizo ambalo inahitaji kupata msaada hasa wa huduma ya kwanza. Kimsingi mafunzo haya yalikuwa ni mazuri sana, yananielekeza jinsi gani ya kumsaidia mtu au kumuokoa hata kama pale atakapokuwa tayari ameshapoteza fahamu kabisa, hajitambui. Kuna njia nilizojifunza za kuweza kufanya ili kuweza kumrudishia hata ile pumzi, angalau kumfikisha sehemu inapohusika ili aweze kupata huduma zaidi.
Jina langu ninaitwa Lilian Kiwia, naishi hapa Karagwe. Nimehitimu leo mafunzo ya Red Cross. Nashukuru kupata haya mafunzo kwa sababu yatanisaidia kuokoa watu, kuwasaidia watu wengine. Nimefaidika sana kwa sababu hata ile hakuta kutokea vifo vya mara kwa mara kwa sababu nitakuwa naweza kuhudumia watu kabla ya kuwapeleka hospitali. Ni fursa ya kipekee sana na ni fursa ambayo ni nzuri sana kwa sababu kwanza unajisaidika wewe mwenyewe pia na familia yako nzima. Kwa kweli hakutokuwa na tatizo lolote lile.
Langu ni Rafaeli Mbekenga, mratibu wa Msalaba Mwekundu Kagera. Hii ndiyo hitimisho la mafunzo ya huduma ya kwanza ambayo tumeyaendesha katika mkoa wote wa Kagera. Tulianzia Bukoba mjini, Bukoba vijijini, Misenyi, Muleba, Chato, Biharamulo, Ngara, Kyerwa. Leo tumemalizia Karagwe, lakini tunahitimisha mafunzo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na malengo yetu ilikuwa ni kupata watu waliopata mafunzo ya awali ya huduma ya kwanza watu 570. Mpaka tunamaliza leo hii tumeweza kutoa mafunzo hayo kwa msaada wa hawa wataalamu kutoka Austria Red Cross watu 600, wakiwemo watu wazima 420 na 180 ni watoto, yani vijana ambao walikuwa mashuleni. Lengo letu kwa kiwango kikubwa limefikiwa karibu 100% na tumepata mafanikio zaidi kwa jinsi kwanza tunaanza kukusanya watu wa kujifunza, wakati wanajifunza na baada ya kujifunza tumetengeneza ile awareness kubwa na tumeamsha matawi yetu mengi ambayo yalikuwa yamesinzia sinzia, yamekuwa kwenye mwamko mzuri. Ni fanikio kubwa ambalo kwa leo tunaweza kusema tumelifanikisha. Tunavyoondoka sasa hivi tunaanza kikao kitakachoendelea kujitathmini pia na kutengeneza baada ya sasa ni kitu gani kiwepo kuweza, yani kuwepo uisho na uendelevu wa haya mambo ambayo tume.